At the end of the day, we are told there is no money.
Na kwa hivi sasa mtazamaji, na kupeleka mbashara kwenye kikao cha viongozi wa kanisa ambao wanaendelea kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa taifa. Tuwasikilize.
We also continue to condemn the remarks by Governor Kahiga Mutahi on the passing of Right Honorable Raila Odinga. He is not fit for leadership and should resign from the honorable position he holds. We urge other like-minded leaders to cease from such insensitive behavior and consider that Kenya must unite and achieve her destiny. We actually know that Kahiga is a respectable person and he has done it, and he can still honor by resigning from the position of gubernatorial seat to pave way for the same to be considered. Thank you.
Kwa muktasari tu, kwa Kiswahili tunasema hivi, sheria ambazo zimepitishwa na bunge za cybercrime tunazipinga, maana zinarudisha Kenya nyuma. Zinaondoa gains ambazo Wakenya wamefanya kupitia katika constitution ya 2010. Tunaambia wabunge hivi, mumeangusha Kenya, na badala ya nyinyi kushughulikia sheria ambazo zinasaidia Wakenya kama kushughulikia mambo ambayo yanahusu Wakenya, Wakenya sasa hivi wanaumia kwa sababu ya economy na mambo kama hayo, ama mkuje na miswada ambazo zinaleta vitu kama masomo ya bure kwa watoto wetu, mnalete sheria za kugandamiza watu waliowachagua. Tunataka mjue nafasi mlio nayo katika bunge mmepewa na Wakenya, na inafaa muwakilishe Wakenya, msijiwakilishe nyinyi wenyewe. Hivyo tunaomba wale Wakenya, tunapochagua viongozi, tuangalie viongozi wetu bungeni kuhakikisha ya kwamba yale wanafanya huku na miswada zile wanapitisha ni zile zinawakilisha sisi. Tunazungumza vile vile kuhusu Religious Bill 2024 ambayo iko proposed, na tumegundua ya kwamba yale mapendekezo Mtawa Msimi alikuwa ameweka pale ndio wabunge wamezunguka, wamekuja wameificha katika cyber crime bill, alafu wanaweka fines ambazo ziko kali sana na vifungo za miaka mingi ili kuweza kutisha wahubiri wasiweze kufanya kazi yao kwa uhuru. Tunataka wajue tunapinga na hatutakubaliana nayo, na tunazungumzia rais aweze kuingilia na kuangalia hiyo mambo ya religious bill isije ikachukua ikaharibu gains ambazo Wakenya wamepata, na pia kuona ya kwamba kuwe na tofauti ama separation kati ya serikali na kanisa. Mwisho, Mutahi Kagwe, ulianguka mtihani na ukajiuzulu katika nafasi ya kuwa deputy chair katika COG. Hiyo haikutosha. Hata hiyo kiti ulio nayo ya ugavana wa Nyeri unafaa uondoke kwa heshima, maana hatutaki watu ambao watarudisha Kenya mahali tulitoka 2007 2008. Tunakuomba ukuwe muungwana na uresign pia kutoka kwa hiyo position. Asanteni sana. Thank you. Leonard, wachana na maswali.
Na mtazamaji, hicho ni kikao cha baadhi ya viongozi wa kanisa wakitilia shaka baadhi ya miswada minane iliyotiwa sahihi hivi majuzi na Rais William Ruto na kuwa sheria, wakisema kwamba itahujumu baadhi ya hatua ambazo taifa limepiga, pia wakimkosoa pale gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kuhusiana na zile semi ambazo alizitoa kuhusiana na kifo cha Raila Odinga. Ni baadhi tu ya masuala ambayo wameyazungumza, lakini mwanahabari wetu atakuwa anatuangazia, atakuwa na anatuletea hapo baadaye kwenye taarifa zetu zijazo. Kwingineko mtazamaji, bado tukirejea katika